E bwana, kuna shabiki hapa mmoja ameshambuliwa kweli kweli, amejitokeza hapa kwenye peji ya Wasafi Media baada ya kuwa wamemposti Aaliyah akiwa amevaa sweta, ndio muonekano wake wa leo pale kazini, na watu kuanza kumshambulia kwa kila ambacho alikisema Diva kuwa Aaliyah kila siku anapigwa na baridi pale getini. Baada ya kumaliza kipindi yeye haondoki, anakaa pale kupigwa baridi kweli kweli mpaka usiku wa manane, anamsubiria Diamond Platnumz. Wakati huo Diamond yuko busy na Zuchu. Aaliyah hatakwi, lakini yeye analazimisha mapenzi. Sasa leo kuonekana Aaliyah bwana kavaa sweta, watu sio wakaanza kumshambulia na kudai kwamba leo bwana Aaliyah kavaa kikazi zaidi ili atakapokuwa anapigwa baridi pale getini akimsubiria Diamond, basi asiwa anasikia baridi kwa sababu tayari kashajistiri na sweta pamoja na hiyo skafu, hata sikia baridi. Sasa kuna shabiki hapa mmoja anajiita Kingunge ameandika kwamba Kigagula angelikuwa mzuri kama Aaliyah hivi, anasema tungekwisha. So huyo yeye ni timu Aaliyah. Anasema kuwa light kama Zuchu angelikuwa ni mzuri kama Aaliyah, anasema tungekwisha. Kigagula angelikuwa mzuri kama hivi tungekwisha. Sasa huyu hapa anasema na huyo mzuri bado amekosa mwanaume wa kumuoa. Na huyo mzuri bado amekosa mwanaume wa kumuoa. So hawa sasa ni timu Zuchu. Hizi ni replies sasa kwenye comment ya Kingunge kuwa Kigagula ambaye ni Zuchu angelikuwa ni mzuri kama hivi Aaliyah tungekwisha. Sasa huyu hapa anasema na huyo mzuri bado amekosa mwanaume wa kumuoa. Kwamba Aaliyah bwana na uzuri wake, lakini bado amekosa mwanaume wa kumuoa. Kwa sababu kwamba huyo anayekesha getini msibabaike na weupe wa jiki nyie. Huyo anayekesha getini msibabaike na weupe wa jiki nyie. Kama angelikuwa ni mzuri angepata hata mstiri akaacha kukaa getini. Hao ni timu Zuchu hao. Huyu anasema kwamba atoe hizo edit kwanza tumuone kama kweli ni mzuri. Anasema kwamba atoe hizo editing tumuone kama kweli ni mzuri. Mtu anafanana kama kinyanya cha Kikorea. Huyu anasema kwamba mtu mwenyewe AI na kulala getini. We. Huyu akaja akasema kwamba angekaa kwa baridi kama angelikuwa ni mzuri. Kupendwa nako nyota babu we. Upo. Anasema mpe ndugu yako kama unamwonea huruma sana. Huyu akaja akasema Kingunge by the way, akawajibu sasa hapa baadhi ya watu. Kama huyu hapa akamjibu kwa kwamba au ulikuwa naye hapo getini au na wewe ulikuwa unamsubiria Onesimo. So Kingunge amemjibu huyu shabiki aliandika kuwa huyu anayekesha getini kumsubiria Diamond, anasema msibabaike na weupe wa jiki. Sasa Kingunge anamwambia ulikuwa naye hapo getini au na wewe ulikuwepo hapo unamsubiria Onesimo? Huyu akaja akasema anasemaje huyu? Anasema alokuambia kuolewa ni sheria ni nani? Kwa nini mnafikiri kila mtu anapaswa kuolewa? Mindset za kimaskini hizo tena ni za hovyo sana. Kingunge kamjibu shabiki aliyedai kuwa huyu ambaye unamuona wewe mzuri hana bwana, anahangaikia bwana wa kumuoa. Huyu anasema kwamba ngoja shangazi zake waje kukuchamba. Ngoja shangazi zake Zuchu waje kukuchamba. Huyu anasema wabaruze hawa wafuasi wa Kigagula. Huyu anasema leo kavaa vizuri hata sikia baridi. Huyu anasema hapana, mi sio type zake kabisa. Huyu akaja akasema kwamba mwambie asililie child support sasa. Huyu akaja akasema kwamba kwani kuolewa ndo nini jamani, ila Mwafrika anasema yani ndo kipaumbele. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema mtu kazaliwa ili aolewe. Utakuta hili nalo wazazi walilisomesha eti. Haya, so hapa ameanza kushambuliana kweli kweli. Huyu akaja akasema kuwa pole mwaya. Anasema pole mwaya, mimi sipo hapa kulilia ndoa. Anasema ungeongea mengine lakini sio issue ya kuolewa. Huyu akaja akasema hayo ni matokeo tu kama matokeo mengine. Kuoa, kuolewa, kutolewa yote ni matokeo.
Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema gemu bado gumu sana hili. Huyu anasema hali ya leo hutosikia baridi. Huyu akaja akasema na huyo mzuri bado anapigwa matukio ya kupigwa baridi na kumtega mme wa mtu. Hana nyota huyo na uzuri wake. Huyu akaja akasema mwambie kwanza atoe makeup, atoe filter, alafu ageuke nyuma kama kweli ni mzuri. Huyu akaja akasema mie sijui unaandika nini. Anasema kwamba nenda. So hapa wanabishana kweli kweli. Hawa ni timu Zuchu na timu Aaliyah. Huyu anasema mrembo achana na yule rangi mbili. Huyu akaja akasema kwamba unaweza kuwa mzuri lakini ndani mambo yasiyo mazuri. Namaanisha utamaliza. Huyu akaja akasema itakuwa huyu akasema kwamba filter kibao nyodo za nini hasa? Filter kibao nyodo za nini hasa? Anasema da, ila wanaume sio watu wazuri aisee. So huyu hapa anasema hicho kimstari cha Diamond Platnumz alimwimbia Aaliyah. Huyu anasema leo naona umezingatia kodi za baridi, safi sana. Huyu akaja akasema mnachofanya ni kumtia diva hasira jamani. Mnachofanya ni kumtia diva hasira jamani. Hapa huyu amewambia Wasafi Media. Huyu anasema endelea kupigwa baridi, anasema hutakiwi upo. Utakiwi hupo. Huyu akaja akasema ila Aaliyah kama emoji ya makopa. Huyu anasema nakukubali sana Aaliyah. Huyu akaja akasema Kigagula angekuwa mzuri kama hivi tungekwisha. Kigagura angekuwa mzuri kama hivi tungekwisha. Huyu akaja akasema kuwa Aaliyah jamani, na komwe lako hilo kama kona la ka kona la motoni jamani. Waka nje kupigwa na baridi sababu ya bwana wa mtu. Anasema huo ni umalaya na udangaji. Huyu akaja akasema mtume. Huyu akasema kwamba Aaliyah anawatesa sana nyie timu Zuchu na bado mtaungana sana tu na hamjibiwi wala nini. Pia huyu anasema kwamba usione mapambo ya kabati anasema ndani kuna vyombo vya plastiki. Usione mapambo ya kabati, ndani kuna vyombo vya plastiki. Huyu anasema jamvi lipo Insta story hapa. Okay. Huyu akaja akasema hiyo kupigwa na AC, akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema hamna AI hapo, kwa sababu kwamba leo baridi hautopigwa shogangu kidawa, pole. Huyu akaja akasema kuwa akisha asemi kitu kwamba akisha hasemi kitu inatuumiza ise, inatuumiza sie, tushazoea ugomvi. Okay, by the way maandiko ovyo ovyo kweli, lakini anadai kwamba Aaliyah bwana anapokaa kimya bila kusema kitu inawaumiza mbea.